Daktari anajibu maswali yako kuhusu afya. Sikiliza Staarabika, pata tiba.
Bila shaka sikiliza Staarabika pata tiba, na umewadia ule muda wa kuungana na Dr. Kagwe moja kwa moja bila kuharibu muda. Wacha tuungane na Dr. Kagwe. Daktari?
Vipi Christine Kambua?
Niko salama kabisa. Za tangu tuachane last time.
Pia sisi tuko wazima kama Alpha Health Clinics Fraternity.
Alright.
Na bado tunaendeleza shughuli za matibabu na hatujahama Nairobi, bado tuko Richmond House. Hiyo ni nyumba ambayo iko karibu na Afya Center. Mombasa bado tuko pale karibu na GPO Posta. Namba ni 0792 42 42 42. 0792 42 42 42. Juma lililopita upande wangu Kambua, niliweza kupokea maswali mengi. Sijui upande wako una yapi?
Maswali yapo mengi daktari, na wacha tuende kwa swali la kwanza. Anasema, "Hello daktari, nilikuwa na infection na nimetumia dawa lakini maumivu bado yapo, haswa nikienda haja ndogo. Nimefanya scanning ikaonyesha bladder inflammation, lakini nikipima infection haipatikani. Shida inaweza kuwa gani?"
Ni swali nzuri na ingekuwa bora zaidi kama pengine angetueleza jinsia, tujue whether ni mwanaume au ni mwanamke, kwa kuwa wakati mtu anahisi maumivu akienda haja ndogo, kwa wanaume inaweza tokana na several issues. Yes, inaweza tokana na hilo tatizo la cystitis. Cystitis ni inflammation of the bladder muscles kutokana na maambukizi. Anaweza kuwa na vijichangarawe. Urinary tract ziko aina mbili, bladder stones ama kidney stones. Zote wakati yule mtu anaenda haja ndogo, zile changarawe zinaweza gwaruza gwaruza hiyo njia ya kutoa mkojo nje, na unapata ya kwamba anapitia maumivu. Kuna baadhi ya wanaume ambao hukuwa na maambukizi aina ya prostatitis ama urethritis, na hata panaweza kuwa na uvimbe kwenye hiyo njia ya kutoa mkojo nje, uvimbe ambao hujulikana kama urethral stricture. Utapata ya kwamba anakuwa na urinary hesitancy, anatumia nguvu nyingi kupush mkojo na pia anapitia maumivu. Kwa wanawake yaweza kuwa inatokana na maambukizi. Maambukizi ya njia za mkojo ni mengi, UTI, hata maambukizi ambayo nimeyaita cystitis, bladder infection. Mwanamke anaweza kuwa na aina ya maambukizi ambayo hujulikana kama PID, pelvic inflammatory disease. Ni maambukizi ambayo yamevamia viungo vya juu vya uzazi, upper reproductive organs. Dalili zingine kwa wanawake yaweza kuwa pia anapata uchafu ambao una rangi ama una harufu, aweza kuwa na maumivu ya tumbo la chini, pelvic pains, au hata maumivu ya mgongo. Hizo zote ni ishara za maambukizi. Kwa hivyo ingekuwa vyema kama tungeweza kujua jinsia. Cha muhimu ni kwamba kuna matibabu. Ni vyema aweze kumwona daktari, aweze kupata ukaguzi zaidi na aweze kupata tiba. Huwa na recommend wakati mwingi, Kambua, kwa wanawake haya maambukizi tunayatibu kama mixed bacterial yeast infections. Wakati mwingi huwa yanaweza kuondoka. Kwa wanaume mixed bacterial infections na pia huwa yanaweza kuondoka. Watu ambao wako kwenye ndoa huwa tunahimiza wanatibiwa wote, wasiwe na hiyo hali ya kuonana kimwili kwa kama siku 5 7, ili kuzuia kuambukizana na kuweza kuondoa maambukizi aina yoyote ya njia za uzazi.
Alright, daktari, kuna mtu anasema, "Hello daktari, kuna rafiki yangu alikuwa na pressure na baada ya kupunguza kilo akarudi sawa, hata hatumii dawa. Kwa upande wangu siko overweight, lakini blood pressure bado haijarudi sawa kwa muda sasa."
Uzito mwingi ama obesity, Kambua, tafiti za kisayansi hutuonyesha ya kwamba huwa inaweza kuchangia matatizo ya high blood pressure kwa asilimia ya kati ya 65, 65 to around 80% ya watu ambao kuwa na uzito mwingi hujipata na haya matatizo ya high blood pressure.
Kwa kuwa yale mafuta mengi, zile fat tissues huwa zinahitaji higher blood pressure kusupply oxygen na madini, na kwa hivyo unapata ya kwamba zina strain blood vessels. Siku hizi, Kambua, kutokana na mitindo ya maisha, vyakula tunavyotumia, sedentary lifestyle ama physical inactivity, watu hawataki kujishughulisha na kazi. Unapata mtu akitoka nyumbani anaingia kwa gari, akienda kazini anashinda amekaa chini, jioni hivyo hivyo tu na kurejea nyumbani. Ni baadhi ya lifestyle habits ambazo zinasababisha haya matatizo kwa watu wachanga. Miaka ya kitambo, Kambua, matatizo ya kisukari, high blood pressure yalikuwa part of terminal illnesses, magonjwa ambayo yalipata wazee, lakini siku hizi unapata watu wachanga kutokana na hiyo mitindo ya maisha, matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, haya matatizo yako very common. Na shida za high blood pressure, Kambua, huandamana na several complications. High blood pressure huwa inaharibu moyo, inaweza sababisha heart diseases, na kila wakati moyo umeweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine, yule mtu anaweza kuwa candidate wa kiharusi, stroke. High blood pressure huwa inaharibu figo, inasababisha kidney disease, na hata kwa wanaume haya matatizo ya high blood pressure huwa yanasababisha sexual dysfunction. Wanaume wengi ambao hukuwa na haya matatizo ya high blood pressure, kisukari, utawapata na yale matatizo ambayo tunazungumzia hapa kila siku regarding sexual and reproductive functions. Kwa hivyo ni vyema pia aweze kumwona daktari na aanze matumizi ya madawa. Hizi shida za high blood pressure na kisukari, tulisema mtu akianza madawa hafai kuachana na matumizi ya dawa, kwa kuwa yale magonjwa yanaweza rebound, yanaweza rejea na fujo na kukuwa na very serious side effects.
Alright, kuna mtu anasema, "Hello daktari, nina PCOS na kuna family planning nimeanza kutumia lakini ni kama imenikataa. Ningeomba kujua kama kuna family planning yenye haina madhara na yenye ni rahisi kushika mimba nikitoa."
Ingekuwa vyema kama angetueleza ni njia gani hiyo ya kupanga uzazi ambayo anatumia. Wakati mwingi hormonal methods hukuwa na different side effects kwa watu tofauti. Kuna baadhi ya watu wakitumia njia fulani hormonal method unawapata na mood swings, wengine kukosa appetite, wengine wanakosa usingizi, wengine wanaweza kuwa na menstrual irregularities, na menstrual irregularities inaweza kuwa aina kadhaa. Kuna wale wakitumia aina fulani ya njia ya kupanga uzazi period zitapotea kwa muda mrefu, tatizo la amenorrhea. Kuna wengine nao wataanza kupokea periods karibu kila siku ama kila wiki, oligomenorrhea. Kuna wengine nao utapata wanavunja sana, akianza kuvunja anavunja kama wiki 3 bila hedhi kusimama, menorrhagia. Kwa hivyo various types of menstrual irregularities zinaweza kuwa induced na njia fulani ya kupanga uzazi. Wakati mwingi, Kambua, non hormonal method kama coil huwa unapata hukuwa na few side effects and more benefits. However, huwa nahimiza ya kwamba hakuna njia ya kupanga uzazi ambayo tuna conclude tunasema it is the best. Ita depend na vile ile njia ya kupanga uzazi inaweza kuingiana na mwili wa mtu. Kwa hivyo mtu anaweza badilisha kutoka njia moja hadi njia ingine up to ule wakati ataweza kupata ile njia ambayo inakuwa na more compatible na mwili wake. Matatizo ya PCOS, Kambua, again pia nimeyafunza, tukasema ni wakati mayai yamekwama, yamegeuka, yamekuwa masses of tissues with fluids kutokana na kupungua kwa nguvu fulani hormones, moso kama luteinizing hormones, viwango vyake vikiwa chini, mayai yanageuka. Hawa watu utawapata na maumivu ya tumbo, wakati mwingi ukuwa ni upande mmoja wa tumbo. Hawa watu utawapata na sometimes wanakuwa na ile spotting na pia maumivu wakati wanashiriki tendo la ndoa.
Ni vyema amuone daktari iwapo yuko karibu, anaweza nitembelea tuone jinsi ambavyo anaweza kusaidiwa.
Alright, daktari, kuna mtu anasema nimekuwa clinic kuangaliwa nikaelezwa nina arthritis. Ninapata dalili za kuchoka sana, kuishiwa na nguvu, kukauka macho na kuumwa na kichwa. Hii bado ni arthritis?
Shida za osteoarthritis zaweza kuwa na dalili tofauti. Pengine anaweza hitaji some second consultation somewhere. Shida za osteoarthritis, ile wearing and tearing of the connective tissues, wakati mwingi ni maumivu ya viungo, maumivu ya joints za mikono, magoti, viganja. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na stiffness, unapata kama ni vidole viko very stiff. Kuna ile reduced mobility kutokana na kuadhirika ama degradation ya hizo connective tissues. Hizi shida zake ambazo anazungumzia, shida za uchovu, general debility, yaweza kuwa ni ishara ya kisukari, yaweza kuwa ni matatizo ya figo, yaweza kuwa ni upungufu wa damu mwilini, matatizo kama ya anemia. Uchovu yaweza kuwa ni ishara ya matatizo ya moyo ama hata hizo shida ambazo nimezungumzia, shida za high blood pressure. Ni vizuri pia apate ukaguzi bila kukawia.
Alright, daktari anasema ningeomba kujua kama kuna vyakula huchangia shida ya ulcers au ni H pylori pekee. Hii shida imenisumbua sana na hata situmii pombe na pia sina stress. Shida iko wapi?
Kwanza kabisa tulisema stress huwa haisababishi ulcers, peptic ulcers. Ile tu kuwa ni dhana potovu. Kuna baadhi ya watu husema ya kwamba wao wamepata ulcers kutokana na kukaa na stress muda mrefu. Chronic stress inaweza punguza immunity, jeshi la mwili likashindwa kukabiliana na viini, including viini kama hizo za H pylori. H pylori ni aina ya viini ambavyo husababisha H pylori infection ama H pylori gastritis. Panakuwa na inflammations of the stomach lining na kusababisha matatizo ya peptic ulcers. Kambua, kuna vyakula ambavyo pia husababisha ulcers, lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza trigger ama aggravate matatizo ya vidonda za tumbo. Mtu kuwa na mazoea ya kutumia kahawa sana, matumizi ya pombe, matumizi ya spicy foods, matumizi ya citrus fruits kama ndimu zinaweza aggravate shida za peptic ulcers. Na tulisema kuna tiba kwa haya matatizo ya peptic ulcers, na nikaonya watu dhidi ya kutumia sana hizo H pylori kit bila kujua zile ulcers zinaweza tokana na nini. Zinaweza kuwa zinatokana na matumizi ya pombe ama hata matumizi ya painkillers kwa wingi. Kwa hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba mtu amepata ukaguzi vizuri. Overuse ya hizo H pylori kit husababisha saratani ya tumbo. Shida za tumbo, shida za indigestion ama constipation. Baadhi ya watu kuwa na matatizo ya usagaji wa vyakula, unapata mtu anakaa siku kadhaa bila kwenda haja kubwa. Shida za gastritis. Gastritis yaweza kuwa aina kadhaa, yaweza kuwa ni alcohol induced, yaweza kuwa inatokana na hiyo H pylori infection, yaweza kuwa inatokana pia na hayo matumizi ya painkillers. Shida za acidity ama acid reflux, haswa tatizo la gastroesophageal reflux disease. Hawa watu kila mara hukuwa na kiungulia. Kuna matibabu ukambua kwa haya matatizo yote ya tumbo. Kumbuka yaweza kuwa na dalili ambazo zinafanana. Matatizo kama hayo ya chronic constipation, hawa watu ambao husumbuka sana kwenda haja kubwa, huwa unawapata na two complications. One, anal fissures, panakuwa na vidonda kwenye hiyo njia ya haja kubwa kutokana na ile pushing, straining akienda haja kubwa. Number two, internal hemorrhoids, kutokana na kuathirika kwa rectal veins. So every time akienda haja pana maumivu, ako na discomfort akitembea, anahisi ni kama kuna vitu vinaumauma kwenye hiyo sehemu. Akienda haja pana uchafu nao kama makamasi, pana damu na dalili zinginezo. All those issues zina tiba.
baada ya kupata ukaguzi unaofaa.
Alright, daktari, kabla tujaenda break, wacha nichukue hili swali moja. Anasema, Kambua, mimi nikimaliza tendo la ndoa sitoi mbegu, wakati moja moja tu ndio naona mchanganyiko wa manii kidogo na damu. Yaweza kuwa hii ndiyo chanzo cha ukosefu wa mtoto kwenye ndoa yangu?
Yes, inaweza kuwa ndio chanzo, even though atahitaji kipimo ambacho hujulikana kama semen analysis. Kwa kuwa tulisema zile vitu ambazo mtu huona yale ni manii ama semen. Ndani ya hiyo semen ndio pako na mbegu ama sperms. And they are microscopic, huwezi ziona kwa macho. Kuona damu kwenye manii, blood in semen, yaweza kuwa ni ishara ya hilo tatizo ambalo niliita prostatitis, ama hata kupanuka kwa tezi ndume, prostate enlargement. Yaweza kuwa pia ni ishara ya kuadhirika kwa korodani, testicular injury. Yaweza kuwa pia ni ishara ya saratani. Kwa hivyo anahitaji ukaguzi, na hiyo hali ya kukosa kuona manii yaweza kuwa inatokana na blockage ya zile ejaculatory ducts. Ni very common kwa vijana ambao hujihusisha na masturbation. However, hii issue ya hematospermia ni a very serious issue. Hafai kuona damu kwenye manii, ni vyema aweze kwenda hospitalini bila kukawia apate ukaguzi.
Kabla hatujaenda daktari, kuna swali ambalo linaambatana na hilo ambalo umejibu. Mtu anasema wale ambao wamelemewa na hilo tendo kabisa, je, msaada wao ni upi na ni dawa ama vyakula vipi ambavyo wanafaa kula?
Again, ingekuwa vyema kama angeweza kutueleza umri, matatizo ya erectile dysfunction. Erectile dysfunction ni yule mwanaume ambaye amelemewa kabisa, hana msisimko, hana hisia, ama anaweza kuwa na hisia lakini hana uwezo. Very common kutokana na umri, matatizo hayo ambayo nimezungumzia, kisukari, high blood pressure, huwa yana suppress penile blood flow na kumfanya mwanaume analemewa kabisa nayo majukumu ya tendo la ndoa. The very most common disorder, Kambua, kwa wanaume wengi ni tatizo la premature ejaculation, kumaliza tendo na masekunde. Unapata mwanaume hawezi mridhisha mwenzake kwa kuwa the penile nerves ziliathirika zikakuwa highly sensitive. Akianza shughuli, akifika tu ukeni ashamaliza hiyo shughuli, hawezi kuendeleza. Premature ejaculation, tatizo ambalo limeharibu ndoa nyingi, kwa kuwa unapata mwanamke anaona ni kama yule jamaa anamchafua tu ama anamtumia, yet hamridhishi yeye mwenyewe. Matatizo ya reduced sex drive kutokana na hiyo mitindo ya maisha kama ukosefu wa usingizi wa kutosha, vyakula tunavyotumia, hali ya matumizi ya pombe ama uraibu wa pombe ni baadhi ya masuala ambayo huchangia sexual dysfunction kwa wanaume wengi, na kuna matibabu kwa haya matatizo ya wanaume. Every time nikifunza hapa husema wanaume wasiwe na mazoea ya kutumia vijidonge, zile blue pills, phosphodiesterase 5 inhibitors zaweza enda majina mengi kwenye maduka ya madawa, Vidalista, Vega, Viagra. Yale madawa huharibu moyo, husababisha shida za high blood pressure, zinaweza sababisha stroke, zinaweza sababisha heart attack, zinaweza sababisha maafa. Kwa hivyo si vyema kwa mwanaume yeyote kuwa na mazoea ya kutumia phosphodiesterase 5 inhibitors. Matatizo ya wanaume yana tiba. Kuna baadhi ya vyakula pia ambayo husaidia: avocado, groundnuts ndio njugu karanga, spinach, marenge ni baadhi ya vyakula ambavyo ni muhimu sana kwa wanaume.
Alright, daktari, kwa hilo swali ningependa tupumue kidogo kisha turudi nichukue maswali mengine kama mawili matatu. So unaweza kukumbusha tu msikilizaji ile nambari ambayo labda kama hatutaweza kujibu maswali yake hapa aweze kuyatuma moja kwa moja muweze kuwasiliana.
0792 42 42 42, 0792 42 42 42. Nambari rahisi sana kwa SMS, kwa WhatsApp, wazidi kuyaweka 0792 42 42 42.
Alright, sawa sawa. Msikilizaji, huyo ni Dr. Kagwe. Tutakuwa tunaungana naye tena ili tuweze kuchukua maswali ya mwisho mwisho, ila kwa sasa zidi kutuma maswali yako kwa hiyo namba ambayo amepeana, ama pia utume kwa SMS line yangu 22277 ili uweze kujibiwa maswali yako moja kwa moja na Dr. Kagwe. Hii ni Staarabika, mimi unaniita Christine Kambua.
Radio Maisha.